Idadi ya wageni kwa mwezi wa Aprili waliingia wageni 13,839 kulinganisha na wageni wa mwezi wa Aprili mwaka jana ambao walikuwa 334. Najua kwamba situation ambayo ilikuwa mwaka jana ya COVID ambayo ilikuwa katika kipindi kigumu kidogo. Sasa tukilinganisha kwa mwezi wa Machi mwaka huu na April, kuna upungufu wa asilimia 68.4 ambayo waliingia wageni 48,594 kwa mwezi wa Machi. Hii ni kwa Zanzibar kwa mwezi wa pili kwa kwenye rekodi katika kipindi cha miezi yote katika miaka ambayo toka wageni waingie Zanzibar, mwezi wa Machi mwaka huu ulipata idadi ya wageni kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nchi ambayo iliongoza kama kawaida ilikuwa Urusi kwa kupata wageni 522 sawa na asilimia 37 ya wageni wote, ikifuatiwa na Afrika Kusini ambao walikuja wageni kwa kiasi cha asilimia 10.3 ambayo ni sawa na wageni 1420. Hapo chati inaonyesha kwamba hii ni idadi ya wageni ambao wanaingia katika kipindi cha miaka minne kuanzia mwaka 2017 mpaka 21 kadiri katika kipindi cha mwezi wa 4. Kama ambavyo unaona grafu yetu hapo, hichi ni kipindi cha low season. Kwa hiyo on average inakuwa kama wageni 20,000 hivi. Mwaka jana mnaona kwamba chati inaonyesha kwamba kwenda chini sana, na hali ya COVID ndio ilikuwa katika kipindi ambacho kilikuwa kigumu zaidi kama ambavyo nimetangulia kusema hapo awali. Njia za usafiri ambazo wageni wetu wanakuja. Kwa hiyo tunaangalia kwamba asilimia 87.8 wageni wote ambao waliingia Zanzibar walipitia viwanja vya ndege na asilimia 12.2 waliingia kupitia bandarini ambayo ni sawa na wageni 1695. Hapa ndio tumeona maelezo ya juu hapa ndio tumeweka nani chati zetu hapo. Inaonyesha kwamba asilimia 82.9 walipitia viwanja vya ndege. Wao hawa asilimia 82.9 ni wale wageni ambao wamekuja direct kutoka nchi za nje. Wakati wale ambao asilimia 4.9 ambao wapitia uwanja wa ndege, hawa ni ambao first point yao ya kuja walianzia Tanzania bara, either Kilimanjaro, Arusha au Dar es Salaam. Na asilimia 12.2 wao walipitia bandarini. Tukiangalia kwa jinsi tunaona kwamba asilimia 53.8 ya wageni ambao waliingia Zanzibar walikuwa ni jinsia ya kike ambao ni sana na wageni 7444, wakati jinsia ya kiume waliingia kwa asilimia 46.2 ambayo ni sawa na wageni 6395. Pie chart yetu inaonyesha hapa umri wa wageni. Kwa hiyo katika mwezi wa April asilimia kubwa ambayo ni 91.9 ni wageni ambao walikuwa na umri wa kati ya miaka 15 na 64, wakifuatiwa na asilimia 5 wageni ambao walikuwa chini ya asilimia 15, na kuanzia miaka 65 kwenda juu walifika asilimia 2.6. Sababu za kuja kwa wageni Zanzibar. Asilimia kubwa ambayo ni 99.2 ya wageni ambayo walikuja nchini kwa ajili ya mapumziko, holidays. Asilimia 0.6 walikuja kwa ajili ya kuwatembelea ndugu na marafiki, na asilimia 0.2 ni wageni walioingia nchini kwa kuja kwa ajili ya sababu nyinginezo. Kwa wastani mgeni alikaa kwa muda siku 9 katika mwezi wa Aprili. Hapa tunaona kwamba wageni ambao wamekaa kuanzia siku moja mpaka 7 walikuwa ni asilimia 32.8 ya wageni wote ambao walikuja Zanzibar kwa mwezi wa Aprili, na walikaa ambao zaidi ya siku 8 asilimia 67.2, ndio ile ambayo inapata siku 9 wastani kwa mwezi. Table yetu hapa inaonyesha idadi ya wageni ambao walikuwa wanaingia kwa kila mwezi kwa miezi kuanzia Januari 2017 mpaka April 2021. Kwa utaona hapa tukiangalia kipindi cha miezi minne ya wageni ambao wamefika Zanzibar ambayo ni 159 na 102. Hii ni sawa na asilimia 61 ya wageni wote ambao walikuja mwaka jana. Hii inatuonyesha kitu gani? Kwamba kuna indication nzuri kwamba idadi ya wageni itaongezeka kwa mwaka huu.
Inaonyesha kwamba 2017 walikuwa zaidi ya 20,000, hata 2018 zaidi ya hapo, 2019 the same story. Lakini 2020 kama tunavyojua, March milango ilifungwa, watu walikuwa, ndege za nje zilikuwa haziingii. Lakini baadaye sasa ndio sasa hivi tulipo 2021 tunaona kwamba figa pia imekuwa ndogo 13,839.
Sasa inawezekana kutokana na huko Europe wamepata pigo kubwa ya hii COVID-19. Sasa nchi kama UK wameweka red list, list nyekundu ambayo inaonyesha nchi ambazo hazitakiwi kabisa, na sie kama Tanzania tumo hiyo list na nchi 43. Sasa wao wameweka what we call kama vile traffic light, ha? Kuna green, kuna amber, kuna red. Ikiwa kijani gari iende, right? Ikiwa amber inakwambia red ndio kabisa simama. Sasa na hizi nchi wametuwekea kitu kama hicho. Kama ni green, hiyo ni nchi ambayo haina quarantine kabisa. Ikifika amber unajiself isolate we mwenyewe siku 10 nyumbani. Lakini ikija red, hapo ndio kabisa. Sasa na sie kama Tanzania tumo kwenye list ya, I mean, tuko kwenye red list countries. The other thing is that wenzetu Kenya pia wameweka restrictions nyingi sana kwenye uingiaji wa wageni kwao, na tutaona kwamba kwa mwezi huu it's surprising, South Africa imekuwa ya pili. Tumezoea kuwa na Russia, Ukraine, Poland, wale Eastern Bloc ndio walikuwa wanakuja kwa wingi, lakini tukumbuke kwamba Russia kuanzia April 15 wameweka restrictions, ndege zao haziji huku moja kwa moja. Kwa hiyo hizi tunazozipata sasa hivi ni Eastern Bloc, wale kina Poland, Ukraine, Kazakhstan, Azerbaijan, wale ndio ndege zao zinakuja kwa sasa hivi, kwa sababu Russia wameweka restriction kuanzia tarehe 15 April. Lakini sie hiyo haitotushughulisha sana, though Warusi wenyewe ndio wanatumia ile vaccine yao wanaita Sputnik 5 ambayo wanaitumia, ambayo wanasema ni bora zaidi kuliko zote duniani, lakini World Health Organization bado haija recognize ile dawa. Sasa wengi wao wa Warusi walikuwa wanapenda kwenda Uturuki. Sasa na Uturuki pia iko kwenye red list. Kwa hiyo sasa hapo kidogo tunaona kwamba hizi restrictions za COVID-19 sasa zinazidi kuendelea na nchi nyingi sasa ziko under lockdown, na mpaka hapa tulipo leo watu kufika 3.3 million washakufa na COVID-19, na nchi zinazoongoza USA followed by India, Brazil, France na Uturuki. Kwa hiyo sasa tusi expect wageni kutokea ndani ya nchi hizo ambazo zimekuwa mostly affected. Kwa hiyo tunabakishwa na scenario mbili kwa 2021. 2021 tuna expect kwamba July will have a rebound, kwamba tutakuwa na at least 66% increase ukilinganisha na miezi iliyopita. Lakini scenario ya pili tunasema kuna uwezekano kukawa potential rebound mwezi wa Septemba ambayo inaweza ikaongeza mpaka 22% tukilinganisha na 2020. Kwa hiyo hiyo still itakuwa ni 67% chini ya figures za 2019.
Ukiangalia kwa mwezi wa March, watalii walikuwa wengi ukilinganisha na miaka mingine, ambavyo ni sawa na mtiririko wa kawaida wa pattern ya kawaida kwamba kipindi hicho ilikuwa ndio mwisho wa season, low season. Sasa ukiangalia kwamba angalau kulikuwa na ongezeko ukilinganisha kwamba tulikuwa tumetoka kwenye COVID alafu saizi angalau kukawa na peak. Sasa hivi ni low season, lakini tuna matumaini kwamba pamoja na juhudi za serikali kuelezea kwamba bado ni safe na nini, wakati wa season hopefully tutaweza kukawa na ongezeko ambalo litatusaidia kutoka kule kwenye hali mbaya tulikuwa nayo ya COVID angalau kuimprove, kwa sababu utalii ndio sehemu kubwa ya uchumi wa Zanzibar, na usipo respond tutakuwa na hali mbaya zaidi. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kwa hali iliyoonyeshwa kwa kipindi cha kuishia March na hii kidogo improvement ya April ukilinganisha na mwaka jana, kuna indication kwamba kutakuwa na ongezeko. Kwa hiyo ni kuombea Mungu tu mambo yawe mazuri, zile nchi ambazo ziko kwenye lockdown ziweze kufunguka And then na sisi tuweze ku pick up, tuweze kurecover kutoka kule tulikokuwa na hali mbaya.
Idara ya Uhamiaji kama kawaida yake, jukumu lake ni kuhakikisha usalama wa nchi kwa wageni wote au kwa wasafiri wote wanaoingia nchini. Takwimu tayari zimetolewa, hatuna mashaka nazo. Hali ya uingiaji wa wageni kama ilivyokwisha kuzungumzwa, na usalama kwa wageni bado ni wa kiwango cha juu. Idara yetu itaendelea kulisimamia hilo, usalama dhidi ya nchi yetu kwa wageni na kuthibitisha kwamba Tanzania ni sehemu salama kwa wageni wote.
Idadi hii imepanda ukilinganisha na mwaka jana. Kwa hiyo picha inayopatikana hapo ni kusema kwamba mwaka jana tulikuwa tuna maradhi ya COVID, ndege zimezuiliwa kuingia nchini. Mwaka huu baadhi ya nchi zimeruhusu, kwa hiyo idadi imepanda. Kwa maana hiyo tunasema kwamba kila tunapoendelea, nchi nyingine zinaporuhusu, ndivyo idadi ya wageni itakavyoongezeka. Hii tupate picha kwamba fakta mbili zile za uingiaji wa wageni za internal na external factors zinafanya kazi. Tuna factors za external ambazo haziko ndani ya milki ya nchi yetu. Hizi ziko ndani ya milki za nchi zile ambazo wageni wanatoka. Sasa hizi factors za nchi zile wageni wanazotoka, wakasema hakuko shwari, hakuko vizuri, kuna maradhi na mambo mengine. Sisi hatuna uwezo huo wa kuzicontrol, kwa maana hizi zitaendelea kutuathiri. Lakini external factor hizi zikapungua, ndivyo idadi ya wageni kwetu itakavyoongezeka. Kwa upande wa internal factors, tunashukuru Tanzania iko katika hali nzuri sana ya usalama, amani na hata hali ya maradhi. Wengi wetu na wageni wenyewe wanathibitisha kwamba bado tuko vizuri, hasa ukilinganisha na nchi za wenzetu. Kwa hiyo tuwe na matumaini kwamba na mazungumzo tunayofanya kwa kupitia Zoom meeting na nchi mbalimbali wanaonyesha interest sana ya kuja hapa. Tuna wa Nigeria ambao kila siku wamekuwa wanatuhoji na wanaonyesha interest. Hii ni bahati nzuri kwamba hili ni taifa jipya la Afrika, lakini kuna mataifa mengine ya Urusi na mataifa ya Poland, Turkish, wote wanaonyesha interest hiyo. Kwa hiyo mataifa haya yatakapofunguka na mataifa ya Ulaya yakafunguka, huko uwezekano idadi ya wageni ile ambayo tuliokuwa tumeifikia miaka iliyopita ya 530,000 kuweza kuwa maradufu. Kwa hiyo tuwe na matumaini mazuri.